Allah tabaraka wa taala, mapenzi yake tumeweza kuifikia siku tukufu ya Ijumaa. Ni siku ambayo kwa utukufu wake ndani yake alimuumba baba yetu Adam. Kadhalika kwa utukufu wa siku hii ikamtoa katika ubavu wake Adam mama yetu Hawa. Ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kwa wacha Mungu kwa atawapa vitabu vyao kupitia mikono yao ya kuume. Kadhalika ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa mkali kabisa kwa watu ambao qaumun jufata alqulubi kusata alakbat, watu walioishi juu ya mgongo wa ardhi, nafsi zao zikaonekana ngumu katika kumkumbuka Allah tabaraka wa taala na kuzifuata sheria zake. Ndani ya siku hiyo watapewa vitabu vyao kupitia mikono yao ya kusoto. Abdallah, tushahidilia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja wala hana mshirika. Mattakhadha Allahu min waladin wama kana ma'ahu min ilah idhan ladhahaba kullu ilahin bima khalaq. Kadhalika tushahidilia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wake Mwenyezi Mungu, annabiyu alladhi ma adhana fi hayatihi qattun, mtume ambaye hakuthubutu kuadhini hata siku moja maisha yake mazima. Dhalika law kana adhan lakana kullu man takhallafa an alijabati kafiran, lau kama angelithubutu kuadhini Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, bila shaka yoyote yule ambaye angelishindwa kuitikia wito wa Rasulullah, huyo angelikuwa ni kafiri. Amezungumza ndugu yetu maneno matakatifu katika kuwaita Waislamu, hayya ala salah, hayya ala alfalah. Bado Waislamu pamoja na kumsikia mnada huyo, kuna wengine hawatoweza kuitikia. Lau kama maneno haya angeliyatumia Mtume Muhammad, kisha watu wakashindwa kuitikia wito wa Rasulullah, bila shaka wangelikuwa ni makafiri. Mtume akaacha kuadhini rahmatan lakum, kama kukufanyieni nyie huruma na kukuoneni huruma umati wake. Kadhalika sababu ya pili ya kuadhini Rasulullah, bima annahu da'iyan fala yajuzu lahu an yashhad li nafsihi, alitambua bila shaka ndani ya adhana linapatikana neno Muhammad, kama alivyosema ndugu yetu, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Neno hili lilimfanya Mtume Muhammad kutokuadhini katika maisha yake mazima, kwa sababu kama walivyosema maulama, lau adhana faqal, lau kama angelithubutu kuadhini Mtume Muhammad akafikia nafasi akasema kama alivyosema Bilali wetu siku ya leo, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na yeye akatamka maneno haya kama alivyoyasema ndugu yetu, latawahama alba'da anna hunaka rasulan wa nabiyan ghayru, wapo watu wangelidhani, wapo watu wangelitambua, wapo watu wangelibaki na mashaka ya kwamba yawezekana yupo mwingine Muhammad atakayetokea kinyume na huyu tunayemuona siku ya leo. Mtume akawa ameacha hivyo ili tubaki tunamzungumza, liannahu khatamul anbiyai wal mursalin, kwa sababu ameelewa kuwa hakuna mwingine Muhammad atakayekuja na kudai utume isipokuwa ni mimi ndio wa mwisho. Kumbe bila shaka acha niwache watu wanitangaze kupitia vinywa vyao. Mtume Muhammad akaacha kutangaza, kuitoa adhana ili walimwengu tupate nafasi ya kuendelea tunamtangaza. Ndugu katika imani, na kuhusieni bila kuiacha nyuma nafsi yangu kumcha Allah, ukweli wa kumcha. Hakuna jambo litakalokuokoa na moto wa Jahannam isipokuwa ni takwa Allah. Hakuna jambo litakalokufanya wewe kupata mwisho mwema isipokuwa ni takwa Allah. Ni ndoto ya kila mwanadamu anayesali na asiyesali, kafiri na mwaminifu, mshirikina, mpiga vipande, mwizi na anayetetea haki za binadamu zisipotei. Ndoto yao bila shaka wote hao ni kuhakikisha wamepata pepo yake Allah tabaraka wa taala. Ayatma kullu mri'in minhum an yudkhala jannata na'im. Amesadikisha hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema tayari kila mmoja wenu anatamani kuhakikisha ameipata pepo yangu mimi Allah tabaraka wa taala, anayeswali na asiyoswali, mzinifu, mwaminifu, Wote wanatamani kuipata pepo yangu mimi Allah. Lakini pepo Allah tabaraka wa taala, waja wa Allah, alithubutu kuonyesha ni ya wakina nani, pepo aliwaandalia kina nani. Allah akazungumza ndani ya maneno yake matakatifu, jannatun arduha samawati wal ard, pepo hiyo mnayoitamani ambayo upana wake uko sawa na mbingu na ardhi, uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa ni wacha Mungu, imeandaliwa ni wacha Mungu. Ndugu katika imani, umeswali siku ya leo, ndoto yako kubwa ni kuhakikisha umeipata mwisho mwema. Ambaye hakuswali siku ya leo anatamani kuupata mwisho mwema. Aliyelala kwenye kumtii Allah, ndoto yake ni kuupata mwisho mwema. Aliyelala katika kumwasi Allah, naye anatamani kuupata mwisho mwema. Lakini masikitiko, mwisho mwema uko pamoja na wale wanaomuogopa Allah. Amesadikisha hivyo Mwenyezi Mungu aliposema, wala aqibatu lilmuttaqin, mwisho mwema kabisa upo kwa wale wanaoniogopa mimi Allah tabaraka wa taala, wacha Mungu. Ndugu katika imani, masiku tuliyomo ndani yake hayapoteani kwa yote yule kama Muislamu. Nahnu fi mawasim alkhair, tumo ndani ya masiku matakatifu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amejikita kweli kweli kuonekana na swaumu kwa kasi, mpaka wake zake wakawa wanadhani ya kwamba hatufikia hata kula chakula cha mchana. Ni masiku ambayo Mtume Muhammad ameyaenzi ukweli wa kuyaenzi. Tunalazimika kumwogopa Allah tabaraka wa taala, na katika kumwogopa Allah huwa tibau alawamiri wajtinabi nawahihi, ni kuhakikisha unafuata maamrisho tulioamrishwa na Allah tabaraka wa taala na mtume wake Muhammad, na kuhakikisha na tunatupilia nyuma ya migongo yetu kila tulilolikatazwa na Allah na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waja wa Allah, siyo khutba yangu, alayamu allati taishuna fiha la takhfa ala sharifi ilmikum, haya masiku tuliyomo ndani yake hayapoteani kwa yoyote yule mwenye akili, yoyote yule kama Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Ndio maana khutba yetu siku ya leo, sawa na kipindi tulichomo ndani yake, tutaipa jina ambalo tutathubutu kuita khutba haqiqatun mu'lima, ukweli wenye kuumiza. Ukweli wenye kuumiza ni khutba yetu siku ya leo. Kwa nini tuseme ukweli wenye kuumiza? Ndugu zangu, tunapotazama vijana wetu siku ya leo, ndugu zangu, tunapotazama dada zetu siku ya leo, ndugu zangu, tunapotazama watoto zetu siku ya leo, ni jamii ambayo ukiitazama unaona kabisa hao hatuwezi kuwategemea kwenye miaka iliyokuwa mbele. Ni ukweli wenye kuumiza. Vijana tulionao katika kipindi hiki na zama hizi ni jamii ambayo hatuwezi kuthubutu na kusema kuwa tunawategemea katika hayo masiku yaliyokuwa mbele. Hatuwategemei. Ikiwa tutawaacha hivyo, tutakuwa tumeumia. Kwani ni jamii gani tulionayo? Ni jamii ambayo inakwenda na kuiga. Vijana wanakwenda na kuiga, hawatazami nini Mwenyezi Mungu kasema, hawatazami nini Mtume Muhammad kazungumza, wanakwenda kwa kuiga. Ndio maana tukasema hutuba yetu tuite haqiqatun mu'lima, ukweli wenye kuumiza. Tuambizane kweli, tuumie. Huenda katika kuumia ikawa ni sababu ya sisi kuto kurejea katika hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wattabi' sabila man anaba ilayya, wattabi' sabila man anaba ilayya. Mtazame Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyozungumza kuwa mnalazimika kufuata njia ya wale walioelekea kwangu mimi, wale wanaoyafanya mambo ukayaona yanawafikisha kwake Allah tabaraka wa taala. Hao ndio tunayo haki ya kuwaigia, kwa sababu tumeelewa tosha kwa na sisi tutafikia kwake Allah tabaraka wa taala. Ni vyema ndugu katika imani kuonekana wewe ni mshamba, lakini ukajikuta unamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Albaladati ma'a tuqa khairu min adh-dhakai ma'a ad-dalala. Mtu kuonekana ni mcheni, mtu kuonekana mshamba, lakini akawa anamwogopa Allah tabaraka wa taala, Kumwogopa kwake Allah ikawa ndio sababu ya yeye kuonekana mshamba, hafai katika mujtama, anaitwa ni Waruguru huyu, ni wa milimani huyu. Ni bora kuonekana yeye ana akili, kaonekana yeye ni mtoto wa mjini, lakini akawa hamuogopi Allah tabaraka wa taala. Mtu kuonekana mshamba akawa anamuogopa Allah ni bora kuliko kuonekana wa mjini ukajifanya una akili nyingi, lakini mafikio yako ni mabaya mbele yake Allah tabaraka wa taala. Hakikatun mulima, ukweli wenye kuumiza. Ndugu zangu, baadhi shababi na lyaum, vijana wetu siku ya leo ni masikitiko ya hali ya juu. Tukiwatazama tunaona bila shaka ulimwengu unawakataa na dunia imewakataa na akhera imewakataa. Bakaina ala tabarruji nisa, wazee wetu wamemimina machozi wakalia ukweli wa kulia walipotazama vijana wao walivyokwenda kinyume na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala na mafunzo ya Mtume Muhammad. Wazee wakalia. Wamelia kipindi gani wazee wetu? Wamelia kipindi ambapo imefikia hatua wanaona binti zetu wamefikia hatua ya kutembea uchi, binti zetu wanavaa jipe, mapaja yote hadharani, binti zetu wanavaa kama wanaume. Wazee wetu wakalia sana. Walivolia wengine wakasema inna lillah wa inna ilayhi rajiun, fa idha bidhukuri kad tabarraju. Lakini masikitiko, pamoja na kuwa wazee wamelilia watoto wa kike, imefikia hatua sasa na vijana wa kiume wanatembea uchi kama walivyokuwa wakitembea dada zetu. Moja katika makosa tulionayo vijana, kwa sababu tu ya kuiga, tujatazama Allah anasema nini na Mtume Muhammad. Sarawiluhum dayiqa mumazzakatun ala al-akhfa makshufatun aura, ni sifa ambazo vijana wetu tunazo. Kwa nini? Labda kaikaa kwenye television kamwona msanii, tazama kiigizo cha kijana wa zama hizi, kamwona msanii kwenye TV kafanya labda jambo fulani, na yeye lile jambo anaona bila shaka acha nishobokee. Msanii katoboa sikio na yeye anatoboa sikio. Msanii katoboa pua na yeye anatoboa pua. Msanii kajichora na yeye anajichora. Wattabi sabila man anaba ilayya, waigieni wale waliochukua njia inayowafikisha kwangu mimi Allah tabaraka wa taala. Ndio vijana wetu, sarawiluhum dayika, ambapo ukifikia siku ya leo unamtazama kijana wa Kiislamu, bila shaka unakutana mavazi yake, ukianzia kwenye suruali lake linabana ukweli wa kubana, kiasi ya kwamba ikifikia hatua yeye wakati wa kulivua anaomba watu kuanza kumvuta na kulikokota. Vijana, ukimuuliza umeitoa wapi, anakuambia nimemuona msanii fulani, nimemuona jweli fulani. Ndio viigizo, hajasema nimeithibiti kwa sahaba au imethibiti kupitia kauli ya Mtume Muhammad. Mumazzakatun ala al-akhfa, ni vijana hao wanatembea uchi, lengo wanavaa suruali zimechanika kwenye mapaja. Ukimwambia nini hii, anakwambia deshire hii, deshire, mapaja yako wazi, mapaja yako wazi. Ni kijana wa Kiislamu. Uislamu unasema nini kwa ajili ya uchi wa mwanaume? Aurati rajul ma baina surrati warukba, uchi wa mwanaume unaanzia kwenye kitofu chake mpaka kwenye futi lake. Lakini leo kijana mapaja yote yanaenda wazi hadharani, kijana wa Kiislamu. Makshufatun aura, umjini, makshufatun aura, anakwenda alhamdulillah, suruali kaiteremsha mpaka kwenye maikalio, mbele ya wazee wake anapita, anakwenda kulia, anarudi kusoto, mama alipo hamna hata cha kusema audhu billahi minashaitani rajim. Baba alipo hakuna nafasi hata kumkemea kijana wake. Ni kijana huyu anakwenda, suruali iko kwenye maikalio tayari, maikalio yake yote anakwenda hadharani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wal ajab min hadha, na mengine ambayo ni mabaya vile vile kama hayo, annahum yunammisuna hawajibahum, Ni pale ambapo unamkuta kijana wa Kiislamu bila uoga bila nini, amekaa kwenye kioo, iko naye anatinda nyusi, anatinda nyusi. Kijana wa Kiislamu anatinda nyusi. Nini amezungumza Mtume Muhammad kwa ajili ya hilo? Mtume Muhammad aliwaambia Waislamu, laana Allahu namisa wal mutanammisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakali na amewalani vikali kabisa wale ambao wanao tabia za kunyoa nyusi wakiwa ni wanaume au wanawake, wote wamelaaniwa. Lakini leo unamkuta kijana wa Kiislamu amekaa kwenye kioo anatinda nyusi saloni. Kijana wa Kiislamu yuko nyumbani kwao ananyoa nyusi. La ilaha illa Allah. Mtume Muhammad ametulani. Tumelaaniwa vijana kwa sababu ya kuigia tu, labda kamwona msanii fulani au sheri fulani. Wayadauna al-akrata fi adhanihim kaannahum mukhlifin. Inafikia hatua kijana wa Kiislamu, la ilaha illa Allah, anathubutu kutoga sikio, tayari anaitwa ni Hasani huyo, ametoga sikio. Anaitwa Abdallah huyo, ametoga sikio. Anaitwa Uthmani huyo, ametoga sikio. Anaitwa Saidi huyo, katoga sikio. Amekaa kama vile ni hanifi. Kijana wa Kiislamu, kijana wa Kiislamu, tazama dunia inavyomkataa, kisha mtafute kwenye akhera. Huyu anayetoga sikio siku ya leo labda ni diplome huyu. Huyu anayetoga sikio siku ya leo labda ni lisanse huyu. Huyu anayetoga sikio siku ya leo, siamini kama anapokwenda kupigania yeye kuomba unyumba kumi kwa chef de quartier, chef de quartier anaweza akasema unafaa kuwa nyumba kumi. Kaenda na hereni lake, anamwambia naomba unifanye kuwa nyumba kumi katika nyumba kumi zako. Siamini kama huyu anayetoga sikio anaweza akathubutu na kusema anatafuta kura ili mimi niwe kiongozi wenu katika kuongoza mtaa wetu, huyu niwe chef de quartier. Siamini kama huyu serikali inaweza ikamkubali na kumfanya kuwa chef de zone anayetoga sikio huyu. Siamini kama huyu anaweza kuwa mustanderi huyu. Siamini kama huyu anaweza kuja kuwa waziri huyu. Ni Abdallah huyo, kajigeuza khanifi, kajitoboa sikio. Haitoshi, yalbasuna alqaladata wal asawira bilmusim. Kijana wa Kiislamu anathubutu, anathubutu, anafikia kuvala vikomo kwenye mkono wake, anafikia kuweka na dale sheni kwenye shingo lake, mambo ambayo Uislamu umetukataza na mafunzo ya Mtume Muhammad. Ni kijana wa Kiislamu huyo, anatamani kufanana na mwanamke. Kijana wa Kiislamu huyo amejichora kweli kweli, tatuu mwili mzima. Ni kijana wa Kiislamu huyo. Ukimwona barabarani, jina alilolipewa na wazee wake kabla matendo hayo anaitwa Abdallah, lakini utapomuona barabarani ukasema Mariamu, salamu alaikum, kijana anataka mpigane. Kijana ametoga sikio ukamwita Khadija, salamu alaikum, anataka mpigane. Kijana katoga sikio na pua unamuita Sauda, anataka mpigane, wakati ni majina yanayomfaa. Mwenyewe kajiamulia kuwa khanifi, mwenyewe kajiamulia kuwa khanifi. Aya, mashekhe zangu nambieni, amefariki kijana huyu, ametoga pua, ametoga na sikio. Tunamsalia kwa dua gani? Tunamtumia kwa dhamiri gani? Mashekhe mtatusaidia. Kajiamulia mwenyewe kutuonyesha ni wapi alipo. Ni kijana wa Kiislamu katoboa sikio, kijana wa Kiislamu katoboa pua huyu. Leo bado anataka aitwe Hassan, wakati huyu ametuonesha kuwa ni Mariamu. Tunamsalia akifa kwa dhamiri gani? Tutamwombea dua ya kiume wakati mwenyewe katuonesha ni mwanamke? Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Waislamu, wazee wangu, tuokoe vijana wetu, kadhalika turudie kujiokoa kutokana na moto huyu wa Jahannam. Ni vijana wa Kiislamu hawa.
Tazama, wanatoboa mapua, wanatoboa mahereni, alhamdulillah, wanakwenda. Leo serikali haiwezi kawafanya kuwa viongozi ikiwa serikali imewatema. Je, Uislamu unasemaje? Uislamu unasemaje? Amekaa siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akayatoa maneno na kusema, laana Allahu rajul yalbisu libsata almar'a walmar'atu talbisu libsata arrajul. Amelaaniwa ukweli wa kulaaniwa mwanaume yoyote yule atakayejifananisha hata kwenye mavazi na wanawake. Wewe ni mwanaume lakini kwenye mavazi umejifananisha na wanawake. Umetoboa masikio wakati wewe mwanaume, umetoboa pua wakati wewe mwanaume, umelaaniwa. Kama jinsi na mwanamke amelaaniwa ikiwa atataka kujifananisha na wanaume. Ni vijana wetu wa Kiislamu hawa wana tabia kama hizi. Kadhalika wad'i al-mikyaj, kadhalik wad'i al-mikyaj. Unamkuta kijana wa Kiislamu yuko anapaka poda, anapaka makiaji, yeye na dada yake wanashare chupa moja. Kijana wa Kiislamu anajiambize, kijana wa Kiislamu, kijana wa Kiislamu anachangia makiaji na dada yake, kijana wa Kiislamu. Labda na wakati fulani ugomvi unatokea, wewe mwezi jana mimi ndio nimenunua, na wewe ikiisha mwezi huyu ni wewe ndio utakayenunua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Vijana wa Kiislamu, kijana wa Kiislamu anapaka makiaji, kijana wa Kiislamu. Kisha tuseme kwenye jamii huyu huko mbele kuna kitu atatusaidia. Wallahi vijana, kama tutawaacha kwa hali kama vile hii, tusitegemee chochote katika masiku yaliyo huko mbele. Tumepoteza Waislamu, tumepoteza. Ndio maana tukasema ni hakikatun mu'lima, tuambizane ukweli wenye kuumiza, uende kwa sababu ya sisi kubadilika. Ni kijana wa Kiislamu huyo anajiambizee, kijana wa Kiislamu, kijana wa Kiislamu anaweka tatuu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya tatuaje tu ameyatoa maneno mazito na kusema laana Allahu alwashimat walmustawshimat, wamelaaniwa ukweli wa kulaaniwa wale wanaume watakaoweza kuweka tatuu katika miwili yao na wanawake watakayethubutu kuweka tatuu katika miwili yao wamelaaniwa. Unakutana kijana wa Kiislamu kaweka tatuaje, kauharibu mwili wake, ukweli wa kuharibu, kajipodoa kwa tatuu, kaikaa kama vile mama harusi, michoro tu ya tatuaje, mama harusi. Ni kijana wa Kiislamu huyo. Leo jamii bado inamtolea macho, na hawa ndio tunaambiwa kwa ndio nguvu kazi ya taifa, ndio nguvu kazi ya kesho. Hawa ndio watakaokuja kutengeneza yale yatakayokuwa yameachwa na wazee wetu. Leo wote tukiwaacha hivi, tutakuwa tumeua ile nguvu kazi ya taifa. Lakini ikiwa tutazungumza wakasikia na wakaumia, uende kwa ni sababu ya vijana wetu kubadilika. Ndugu katika imani, wattabi sabila man anaba ilayya, vijana wa Kiislamu tuhakikishe tunawaigia masahaba wa Mtume Muhammad waliokuwa wameakiri kuwa wanaelekea kwake Allah tabaraka wa taala. Tuache tabia za kuwaigia hawa wasanii, waimba miziki, wajeri, sijui na watu wengine ambao ukiwatazama tabia zao hazilingani, haziendi sambamba na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haqiqatun mu'lima, ni ukweli wenye kuumiza. Huyu ni ukweli wenye kuumiza. Wama ajabi anna nisaa qad tarajjalat, sio ajabu Waislamu kumpata mwanamke anatamani angelikuwa ni mwanaume. Hilo ni jambo la kawaida kwa wanawake. Labda kazi zimemkabili, anakutazama labda wewe kaka yake ulivyokaa, anatazama labda wewe mume wake ulivyoketi, kazi zimemzunguruka zaidi ya 8, zote zinamtazama mtu mmoja. Yeye ndo apike, yeye ndo afue, akoshe vyombo, atandike na kila kitu kitachoendelea. Wewe umeketi zako tu, anakufikia kuthubutu na kukwambia wallahi, wanaume mna raha, natamani ningelikuwa mwanaume. Hiyo ni neema. Kisha wewe neema uliokuwa nayo ambayo wenzetu wanaitamani wangelikuwa kama sisi, leo wewe unatamani ungelikuwa kama wao.
Wama ajabi anna nisaa qad tarajjalat walakin ta'nifi rijali ajabun. Ukimpata kijana anatamani kuwa mwanamke, huyo ni vyema kumsalia sala ya jeneza kabla hata hajaiaga dunia. Ukimpata kijana katoga masikio, kijana katoga mapua kayatoboa, bila shaka msalie sala ya jeneza huyo hata kabla hajatoka juu ya mgongo wa ardhi. Ndugu zangu, ni masikitiko ya hali ya juu. Tazama ulivyokuwa katika maumbile mazuri, lakini leo unatamani kujibadilisha kuonekana mwanamke. Ni kijana wa Kiislamu. Ndio maana tukawauliza mashekhe, hawa wanaonekana hivi wanatoboa mapua wakiwa hai, hawa wanaonekana hivi wametoboa masikio wakiwa bado wako hai, ni vijana wetu hawa. Tutegemee kuwa jamii wataifikisha wapi? Na watapokuwa wamefariki hawa, dua za jeneza zinasomwa kwa aina mbili, ipo dhamiri ya kike na dhamiri ya kiume. Hawa ikiwa watakufa wametoboa mapua yao na masikio yao, tutawasalia kwa dua kwa dhamiri gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyatoa maneno mazito na kusema, wamelaaniwa ukweli wa kulaaniwa wale ambao watathubutu kunyoa nyuso zao, wale watakaothubutu kunyoa nyuso zao, nyusi zinanyolewa. Wakalaaniwa vikali kabisa wale vijana na wazee watakaoweka tatuu kupitia miwili yao. Wakalaaniwa vikali kabisa wale ambao wamekuwa tayari kujifananisha na jinsia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwataka wafanane nazo. Ndugu katika imani, ndio maana tukasema jamii tunapoitazama huko inapopaelekea, hatuwezi kuipa matumaini na kusema kuwa hawa ni taifa ambalo litakuja kuwa imara hata baada ya wazee wetu kuondoka. Tumetoa mfano tukasema kijana anayetoboa sikio, siamini kama akitaka kuwa nyumba kumi watamkubalia. Kijana anayetoboa sikio na mapua, siamini kama akiomba kuwa chef de quartier atapata wa kumsapoti. Kijana anayetoboa sikio na mapua, siamini akiomba kuwa chef de zone atakubaliwa. Siamini kama akiomba kuwa mustambere atakubaliwa. Ikiwa huku chini pote kakataliwa, vipi katika Uislamu? Siamini kama anaweza kuwa mwalimu kwenye masomo ya Kizungu, na wala hata masomo ya dini hawezi kuthubutu, hawezi kuwa imamu, hawezi kuwa bilali. Tazama, dunia imekukataa kijana wa Kiislamu, na akhera kadhalika vile vile imekukataa. Dawa kwani ni nini? Mali ilaji. Ili vijana wasiyafanye haya panahitajika nini? Ili vijana wasiyafanye haya, baada ya kuwa tumezungumza, inabidi tuwape majina yanayofanana na vile wanavyovifanya. Ni kijana wa Kiislamu ndiyo katoboa sikio, ameitwa Hassan, mwite Mariamu. Ni kijana wa Kiislamu ndiyo katoboa sikio, mwite Khadija, pamoja na kuwa anaitwa Ibrahim. Atalaumu, ataona umeivunja heshima yake, lakini mwambie tunafanya hivyo kwa sababu umeridhia kuitwa mwanamke. Kwa sababu kama anaumia ukweli wa kuumia, hilo tendo hatolifanya, itabidi asimamishe. Hiyo ndiyo tiba ya kuwafanya vijana wafikie kuacha hivyo, kwa sababu huyu aliyefanya hivi siku ya leo, ikiwa watu tutaikaa kimya tukasema bila shaka amefaa, huyu ndio mtoto wa mjini huyu, kuna wengine watakuja watamwigia yeye huyu, watafanya kama vile anavyofanya wakijua kwa ndio mjini. Ndio maana tukasema albaladatu maa tuqa, mtu kuonekana mshamba lakini ni kwa sababu tu anamwogopa Allah tabaraka wa taala. Khairun maa dhakai au min adhakai maa dhalala, ni bora kuliko kuonekana wa mjini lakini unafanya vile vilivyopotoshwa, vile ambavyo Mwenyezi Mungu kakataza. Huyu anaonekana mshamba ni bora kuliko unaonekana wa mjini kwa sababu ya kufanya matendo ya haramu. Ndugu katika imani, kila ukitembea kila kona unakutana wakina Khadija ni wengi, lakini bado tunawaita wakina Uthman.
Ametoboa ni pua kijana wa Kiislamu, ametoboa sikio kijana wa Kiislamu, lakini bado namuita katika majina makubwa makubwa ya heshima katika Uislamu. Hii ni aibu, hii ni aibu Waislamu. Siku moja kama tungelikuja kujua hawa tunayewazaa hawa kuwa watakuja kuwa kama vile hivi, bila shaka tusingelipoteza hata muda wa kuwanyonyesha. Nimalize hotuba yangu kwa kusema, vijana mnayewaona wanaotoga masikio, vijana mnayewaona wanatoboa mpaka hata mapua, vijana mnayewaona wameziweka mpaka hata tatuu katika miwili yao, hawa vijana mashehe wasimame kidete na maimamu na walimu wasimame kidete, hata katika mirathi, hata katika mirathi. Amekuja ni kijana katoga sikio, amekuja ni kijana katoga na pua lake. Kwenye mirathi unampa fungo gani? Mwenyezi Mungu amesema lidhakari mithlu hadhil unthayain, mwanaume kila siku yapewe mafungo mawili. Huyu unalazimika kumpa fungo la kike kwa sababu ni mwanamke, ndiyo sheria. Ni kijana wa Kiislamu huyo, mpe fungo la kike huyo, kwa sababu karibia mwenyewe kuonekana mwanamke. Kwa nini umpe fungo la kiume? Ni vijana wetu hawa ambao tuko tunawategemea, madiplome hawa ambao tuko tunasema labda serikali ya mwaka kesho, miaka 10 ya mbele, serikali alhamdulillah, vijana wetu wa Kiislamu watakuwa ni wengi, lakini siamini kama vijana wanaweza kupata nafasi ya kwenda kutetea haki za jamii, za taifa, wakati bado wana mawazo ya kutoboa masikio na mapua yao. Mwenyezi Mungu awaongoze. Ndugu katika imani, naimaliza hotuba yangu huku nikikwambieni qu anfusakum wa ahlikum nara, twende tukajiokoe sisi wenyewe kutokana na moto huyu wa Jahannam, lakini tusisahau kuokoa na familia zetu ambao ni hawa watoto tuliyewazaa, kuambia kweli pindi tunapowaona kwa katika machafu. Tumwombe Allah tabaraka wa taala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahu.